Vizuri. Mimi nataka nikazie kwenye juu ya hoja mbili. Hii press inakusudia kuonyesha namna gani wabunge tunavyoathiriwa na ucheleweshwaji wa usomaji wa hukumu. Tunaathirika sana sisi kama wabunge, na kwenye majimbo yetu hatuperform vizuri. Huo ndio uhalisia, hatufanyi vizuri kwa sababu ya huu mgogoro. Nitawapeni mfano mmoja tu. Mimi mbunge wa jimbo, nina upande ni mwakilishi wa wananchi, lakini pia kwenye jimbo langu mimi ni kiongozi wa chama na wakati mwingine ni mwakilishi kwenye chama changu. Sasa kwa wananchi sina kikwazo kikubwa, lakini tangia huu mgogoro umeanza, mwenyekiti wangu wa wilaya na katibu wangu wa wilaya wananizuia nisifanye kikao chochote na wanachama wa CUF, kwa sababu wao na mimi tunaamini kwenye upande mbili tofauti. Kwa hiyo tangia 2016 sijafanya kikao chochote na wanachama wangu, na wanachama wenzangu wa CUF. Nikijaribu kutaka kwenda, wanakwenda polisi, wananiwekea vizuizi. Na kwa bahati mbaya sana, polisi wamekuwa wakiniwekea vizuizi kwamba nisifanye vikao na wanachama. Kwa hiyo muone kwamba mimi kama sikutani na wanachama, na leo ni 2019, 2020, bezi yangu iko wapi? Kwa hiyo alichokisema Mnazim kwamba hii hukumu ilivyoahirishwa mara nne kusomwa inatuathiri sana sisi kama wawakilishi wananchi, kwa sababu tunashindwa kutekeleza wajibu wetu vizuri kwenye maeneo yetu tuliochaguliwa. Kwa hiyo lile ombi alilotoa Mnazim kwa jaji mkuu na jaji kiongozi kuona hali hii namna gani inaweza ikafika mwisho, kwa sababu hukumu ingesomwa ikajulikana upande ulioshinda, basi wabunge na madiwani na wenye viti wataamua nini cha kufanya. Lakini tukibaki katika hali hii, tunazuia tusifanye shughuli zetu za uwakilishi, tunazuia tusikutane na viongozi wetu wa chama, maana yake ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nikazie hapo kidogo. Jambo la pili na la mwisho alilolisema kuhusu kesi na hukumu. Bahati mimi ni mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la chama na nilichaguliwa mwaka 2014 kupitia mkutano mkuu wa vijana wa CUF. Mimi ndo mwenyekiti wa vijana wa CUF, na ukisoma katiba yetu ya CUF, mwenyekiti wa vijana wa CUF anakuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la chama. Inasikitisha sana kuona msajili wa vyama vya siasa, niliona juzi walivyofanya, walimwalika naibu msajili wa vyama vya siasa, alikwenda, amekubali kushiriki kwenye kikao ambacho wajumbe waliochaguliwa 2014 hawafiki 10. Hawafiki 10. Wengine wote the rest walioingia sio wajumbe. Katibu wangu mimi wa wilaya ya Lindi vijijini ameingia kwenye kile kikao. Yeye sio mjumbe, hakuomba kabisa kuchaguliwa baraza kuu. Na wapo wengine wengi tumeona sio wajumbe kabisa wa baraza kuu. Kwa bahati mbaya, naibu msajili wa vyama vya siasa ameshiriki kwenye kile kikao. Wanaokotwa tu. Kuna mtu anashiriki kwenye kile kikao akiitisha, anaitwa mwenyekiti wa vijana. Anashiriki, anasema yeye anashiriki kwa niaba ya wawakilishi wa vijana. Katiba yetu iko very clear. Na sijawahi kusikia Lipumba wala katibu mkuu anasema mwenyekiti wa vijana wa CUF amefukuzwa. Mimi siku zote nimeendelea kuwa mwenyekiti wa vijana wa CUF, lakini kuna vijana wawili wanaingia kwenye baraza la Lipumba kwamba wao ni wenyeviti wa vijana, kwa hiyo wanaingia nafasi ya ujumbe wa baraza kuu. It's very shameful. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikazie hilo tu kwamba msajili anaposhiriki vikao vya baraza vinavyoitishwa na Profesa Lipumba, angejiridhisha basi ile listi ya viongozi waliochaguliwa pale Ubungo Plaza 2014. Hivi hawa nyinyi mlioniitisha kwenye kikao kushiriki na mimi, na nyinyi mpo, kwa sababu mwisho wa siku anashiriki vile vikao, anaenda kubariki. Kama hivi anashindwa mahakamani, ni aibu. Unashiriki vikao alafu unakwenda unashindwa, na jaji anasema kola haikutimia. Sasa aibu hiyo, na wewe msajili umeshiriki. Kwa hiyo kwa kweli hili nilitaka nilikazie, lakini kubwa kubwa kabisa la mwisho lile ambalo nilianza nalo, kesi zinatuathiri sana sisi wabunge kama wawakilishi wananchi. Tunashindwa kufanya vizuri kwenye maeneo yetu ya uwakilishi ni kwa sababu ya kesi. Kwa hiyo ombi alilolitoa Mnazim, na ni ombi la wabunge wote, tunaomba kama kuna uwezekano, hatuishinikizi mahakama.
Mahakama ina taratibu zake namna ya kufanya shughuli zake, lakini kama kuna uwezekano waangalie, kwa sababu maelezo tuliyoambiwa hukumu imesha bado kuja kusomwa tu. Kesi imeshakwisha kusikilizwa, bado kuja kusoma hukumu. Tungeomba sana hukumu ingesomwa ili katika kipindi kilichobakia hiki tukafanya kazi ya uwakilishi vizuri kuwawakilisha wananchi wetu. Na Mnazimu amesema jambo moja hapa akulikazia, swala la rasilimali. Hizi kesi jamani zinagharimu fedha. Zinagharimu fedha. Na chama chetu mnajua hakina ruzuku, ruzuku imezuiwa. Kwa hiyo waathirika namba moja wa hizi kesi kwenye swala la rasilimali ni wabunge. Kwa hiyo tunaomba sana katika jambo kama hili na nyewe kama lina uwezekano lifike mwisho, tuendelee na majukumu ya kuwatumikia Watanzania. Nashukuru sana.
Asante. Maswali.